By then na Manchester tuko na tu hapo kuna teams mbili. Kuna Onana na kuna Manchester. Sasa kuna timu yenye ikikuja leo kama iko serious, kuna ingine inakuja kama iko serious. Unajua kama huyu goalkeeper Onana.
Na by the way umesema ukweli. Onana ndiye ako serious.
For example, jana Onana ndiye alikuwa serious Man U.
No, Onana anakuanga serious by the way.
Unaona? Now Onana, time yenye Onana ako serious, players wana joke.
Yeah.
Time players wako serious, Onana anacheza kwa goal.
No, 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 no.
Ni
Onana.
Okay, hey guys, welcome. This is Football Fans Clan. My name is Ronald Ananda Zola, and the show is the WEEKEND RECAP. So guys, if you are new, kindly maze usitoke kabla subscribe, kulike na kushare. Mr. Wanyama
Yes I.
and Mr. Vinicius. Okay, welcome guys. Mkoaje?
Uko poa?
Kama kawa meza yetu huwa na watu wanne. At most tuko wanne. Na mnajua tu imekuwa less sababu gani?
Usiseme. Wacha kuleta, wacha kuweka watu kwa shida.
Usiharibu maneno.
Utafanya tena mtu asikule. Wacha hii maneno.
Eh?
Wacha.
Nilisikia somebody said, niliona a post somewhere. Mtu akisema wakati wa Kibaki watu wa Manchester hawakuwa wanateseka hivi. Wamekuja wakati wa Uhuru hawajateseka hivi.
Uhuru. Sika sana.
Mambo ilikuwa mgumu lakini hawajateseka sana. Lakini kwa serikali ya Ruto
Ama Ruto pia inafinya management huko.
ile kuteseka Manchester United wanateseka.
Wanateseka.
Unafinywa both sides.
Hawa
Unafinywa both sides.
yaani sasa home ndio unashindwa kushinda away.
Hey.
Guys, what happened? What is happening to Manchester United? Kusema tu kweli, yani bila kupendelewa, bila ushabiki, ni nini inasumbua Manchester United?
Unajua I think, I think, I think kuna wale macoach anaingia kwa kilabu na anaingia na kaujeuri fulani. Mourinho ndiye najua akiingia kwa fulani kwa kilabu na ameingia na kaujeuri, anaingianga na ujeuri na anakaa na ujeuri na at long last kuna matokeo.
Matokeo.
Huwezi ukatarajia mtu kama Ten Hag ameingia na ujeuri na hiyo ujeuri haijaionekana. Ameingia tu kwa Manchester ndio klabu kubwa, ameingia na kaujeuri, anataka oh, unauzaje? Mimi kuna swali najiuliza, unauzaje Fred kwa sababu ya Mount aje aingiani na umemweka hapo, unataka kushindie game, unataka kuchukulie kikombe, kikombe gani?
Sasa Vinicius, sikia, kulingana na ile matokeo yenye Manchester imerekodi hii season, already 3 losses in 6 matches. Na ukiongeza pia Europa League imeanza hawajashinda kule. Mambo inakaa ni ngumu. Alafu there's this thing hapa Kenya. Kulikuwa na wakati wa maandamano ya Gen Z. Ulikuwa unasikia kuna maandamano Tuesday. So Tuesday ilikuwa ina trend. Maandamano Tuesday. Saa hii nasikia kuna impeachment Tuesday. Inakuja. That was again somebody I saw someone asking yesterday between Ten Hag and Riggy G, who has more time remaining?
Na kuna Porto hapo. Who will go first?
Okay. So Ten Hag na Riggy G.
Wacha wakuje. Tofauti yao ni mmoja ni kichwa kubwa, mwingine ya round. Mmoja kichwa ina kona kona.
Okay, between the two, mi nataka Riggy G ndiye atangulie kuenda. Unajua hao watu wa Man U wamekuwa na kiburi sana. Nataka Ten Hag baada aongeze, ashikilie hata hapo penye ameshikilia.
Ashikili.
Okay, unajua the reason why unaona Man U by the way wana hawaperform vizuri hii season. Kama coach mzima mwenye analipwa na team. Ligi inaanza, mpira ligi inaanza. Kocha anasimama pale kwa interview anasema eti we are not ready as a team. Kwani hiyo time yote walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya nini? Sasa hizi unapata team imetumia pesa mingi sana kusign players. Wametumia pesa mingi. Sasa hiyo pesa yenye walikuwa wanatumia kusign players, hiyo si ilikuwa process ya kujitayarisha? Mbona ligi kia, unajua so long as coach kama ameshasema ati they are not ready.
Obvious wana take advantage that coach kama mkubwa wetu ndiye ameshasema like we are not ready. Now tunacheza venye tunataka.
Turudi kwa game ya jana. Despite kuwa the result, the score line was 3-0 in favor of Tottenham or 0-3 to say that. Tottenham walikuwa na uwezo wa kufunga bao kama 10 kwa hiyo mechi.
Yeah.
It's just the fact that they were not clinical, their finishing yao wako na timu wana wao pia ni ule ule, and then kuna saves pia kadhaa Onana alimake. Manchester United yani generally they were overrun by Tottenham.
Hiyo game.
But in fact, despite kuwa they were overrun by Tottenham, Tottenham pia hiyo mechi it was not their perfect play. Tumeona Tottenham ikicheza.
Unajua, angalia hiyo game ilikuwa tu sawa. Angalia coach, red ilitokea first half, that's dakika ya 42, si ndio?
41, 41.
Coach angekuja sasa aseme, nataka watu wawili wanitafutie mabao, Kulusevski na Dominic Solanke. Then aambie Timo Werner, wewe angalia tu hao jamaa wako wapi wape mpi. Hiyo mabao ingefika.
Timo Werner hawezi fanya kitu kama hiyo. Timo Werner hawezi lenga neti, hawezi lenga pasi.
No, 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 no. That's why, no, that's why nikasema Timo Werner angeambiwa usijaribu kutafuta ba.
Sasa atampea aje?
Angalia hao jamaa wako wapi tu wape mpira.
Hata pasi alikuwa anapiga wayward pass.
Yes.
Yani pasi hazikuwa hazifiki.
That's why nasema Timo Werner ndiye aliwaste Tottenham jana.
United were lucky sana kucheza.
Sana sana. Ungepata mtu kama Solanke. Hizo vitu ko Timo Werner alikuwa anafanya. Hiyo ni yani inateremka tu. Kulusevski inateremka. Na washukuru Mungu. Ama hao jamaa wanaenda kwa mganga. At zone some hours tu hayuko.
Okay, unajua mi kitu inanishangaza by then na Manchester, tuko na tu hapo kuna teams mbili. Kuna Onana na kuna Manchester. Sasa kuna timu yenye ikikuja leo kama iko serious, kuna ingine inakuja kama iko serious. Unajua kama huyu goalkeeper Onana.
Na by the way umesema ukweli. Onana ndiye ako serious.
For example, jana Onana ndiye alikuwa serious Man U.
No, Onana anakuanga serious by the way.
Unaona? Now Onana, time yenye Onana ako serious, players wana joke.
Yeah.
Time players wako serious, Onana anacheza kwa goal.
No, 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 no.
Ni ukweli.
Onana anakuanga serious. By the way, Onana anakuanga serious.
Nikuulize jana.
Nimekuja gundua hao jamani wana expose Onana. Onana anakuanga serious.
Ah? Actually Onana jana alijaribu. By the way, Onana alisave bao mingi sana. Wangefungwa.
Onana anakuanga serious.
Yeah, kuna fan wa Manchester United, I don't know, was it nani Najib or alikuwa the other guy?
Wangefungwa sana.
Yeye alisema man of the match was Onana despite conceding three goals.
Yeah. Alikuwa nani?
Onana yeah. Eh?
Yeah. Huyu jamaa huyu anasema Sakara huyu alikuwa anasema eh.
Huyu alikuwa na kofia. Eh, Najib.
So Onana ako serious kuliko coach na kuliko players wote.
So unaona hapa Yeah, so that's why nasema kuna teams mbili Manchester. Kuna Manchester na kuna Onana. Although wote wanawaka
Under Ten Hag.
under Ten Hag, but then hapo hapo kuna watu wawili. Huyu akiwa serious, huyu hayuko serious. So tunashangaa kwani shida iko wapi hapa? Eh?
Kuna downfall na mahali na hii inanifurahisha pia.
Eh.
Hizi Manchester tu mbili.
Then coach pia kuna shida tena, mko down, mmepata red. Unaingiza Casemiro ati akuja saidie ashikilie
Wacha Casemiro unaingiza Mount bwana.
Mount kwa uwanja.
Of all
Mount header.
Kwani
the people.
Mount header, was it one touch and then got injured and then akatoka.
One touch bwana, mpira inamuumiza.
Kwanza yelo jamaa anaingia.
Ni mpira ilimuumiza, but then
Kwani alikanyagwa na nani? One touch.
Mount, by the way. Sometimes I fail to understand.
Ah ah, Mount unaona sio swara.
How can things be in swara gani?
Unaona style nani anaitwa nani Hazard aliacha Chelsea. Akiacha tu ikiwa kwa shida tu. Kwa shida tu akaenda Real. Itakana okay, kitu najua Hazard hawezi kuwa coach. Labda anaweza fanya biashara tu. The same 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 thing ndio huyu Mount walifanyia Chelsea. Mount ameshikana na ndugu yake mdogo Kai. Wanaamua wafanye Abraham asionekane kama striker. Abraham ameenda, Lukaku amerudi. Wanaamua sasa wafanye Lukaku Aonekane ni mtu wa kulisha kondoo. Lukaku anaingia na hii laini, wanapeana mpira huko. Lukaku anaingia hivi, anajua ni pasi inakuja, Mount anapura juu. Wewe unafikiria hata kwani wewe unafikiria hao fans wa, ngoja, hao mamilioni ya fans wa Chelsea hawakuwa wanalia hiyo kitu, hiyo machozi ndio inaandama huyo mtu.
Lakini By the way, unaona Manchester iko na rekodi yake. Hakuna player, okay, player hata mzuri kiaje mpeleke Manchester, umuuze Manchester. Huyo player atatoka hapo kama ni kitu ingine. For example, Pogba. Pogba ametoka Manchester kama akoaje?
Andika chief.
Cristiano amerudi akaenda, amerudi akaenda. Ametoka kama anasema ati sijui Manchester United hapo katikati kuna kitu imewekwa.
Andika chief. Andika chief bwana, andika chief.
Di Maria.
Di Maria. Kuna huyu jamaa huyu wa head anaitwa nani? Anaitwa huyu wa Zlatan.
Zlatan.
Angalia venye alitoka. So angalia Van Persie, tumewapatia Van Persie kama ni Van Persie. Hadi Van Persie amekuja hapa akatuchukua top scorer juu experience za Wenger bado. After one season. Eh? Angalia Alexis Sanchez amekuja akascore mabao.
Unajua? Unajua?
But hakuna player Man U ataenda Man U.
Enye Sanchez aliisha aje bwana.
Angalia Sanchez hajalisha.
Sanchez was hot man.
Good player. Kwanza karibu ni hame Man U juu ya Sanchez. Venye alibaiwa huko karibu ni hame niende Manchester. Kumbe hii ndio shida yenye ningekuwa napitia.
No.
So kuna
Harry Maguire akikuja alikuwa mkali sana.
Eh,
angalia Maguire.
Maguire wa saa hii.
Wewe niambie player mwenye ameenda Manchester akatoka kama ni msafi.
by the way, I think
Martial.
Manchester United hawatafutangi coach. Manchester United go for good players, lakini hawana coach mzuri. Ama hiyo technical bench haiko serious.
Hata Sancho alikuwa ameharibikia Manchester.
Haiko, nimekwambia Sancho alitumia, Sancho is very intelligent. Mimi nina miaka 22, 3.
Na ijaanza saa hii.
Ngoja. Afadhali nilete ka kiburi tu wanitupe penye nitaanguka na nifanye mambo ya unaangalia career yako bwana.
Mambo ya kuna player walikuwa wakali kama huko Dortmund. Kuna Mkhitaryan. Alikuja akiwa, by the way, was a hot, hot player wa that. Mtu Shinji Kagawa. Shinji Kagawa alikuwa mkali. Kufika huko.
Kwanza ulikuwa unaambiwa ati Kagawa amepewa nani?
So
Amepea nani? Sasa unashinda sasa hii Kagawa amepea nani? Ni gani imetokea hapa?
Okay, kidogo tulikuwa nataka kuguzia tu kidogo. Pia okay, there's a lot to talk about Manchester venye hizi isha sahi. Ukiangalia discipline yao, they got a lot of yellow card hata despite hiyo red. Yellow pia waliokota mingi. Na waliokota tu zenye hata uwezi laumu referee. Ni ile sasa inaku esi professor kuuliza.
Sasa ukiangalia kiongozi wao, sijui utamuita ni kiongozi haramu ama utamuita ni kiongozi gani? Unaenda kutako hiyo ni nini alikuwa anafanya Bruno? Utarajia wengine waweze kupata yellow.
Okay, sawa sawa kwa ufupi.
Yaani hapo unaona Manchester viongozi ndo wanapatia
By the way, kitu najua saizi England the best team, the best club imetengeneza a very good legible team ni Manchester United. Legible team. Legible team. Manchester United, legible team. Yeah. Unaona? Legible?
Team.
Yes.
Sawa sawa, cheki.
Not football team, legible.
Kuna mechi zilichezwa Saturday. Arsenal na Leicester. Tukiwa kwa countdown hapa, kila mtu alipatia Arsenal kichwa. Of course, hiyo kichwa ni kichwa.
Count me out of that. Nilisema vizuri. My friend, nilisema vizuri itakuwa ni
Ni mlima.
mlima. Unakubaliana ama ukubaliani?
Sikubaliani.
Nilisema vizuri. Nilisema vizuri. Nilisema vizuri. Kidogo niulize direct swali. Nilisema vizuri. Even nikasema vizuri, even the first goal nilikuwa nimesema, lakini haikutokea hivyo, nilikuwa nimesema the first goal itakuwa ya
Vitu zenye ulisema haikutokea zote.
Ya Leicester.
So zilikuwa
No. Nilisema the first goal yaani itatoka kwa Leicester na itaendelea Arsenal kushinda hiyo game watastra.
Leicester.
It happened, yes. Nikaongezea nikisema Manchester United watakula red na watang'ang'ana na watalimwa na ilitokea.
unajua kitu nafaa kujua, unajua Arsenal tuko na tactics mingi za kucheza game, kila aina ya game. Ile yenye tulicheza nayo, ngoja.
Hapana, ngoja, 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 ngoja.
Ile yenye tulicheza nayo ya Man City.
Hapana, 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 hapana. Mambo na Arsenal kustruggle.
Si ndio acha nikwambie, Kustruggle aje?
Nilisema ama sikusema? Kustruggle kufunga Leicester.
Na tulistruggle.
Ati?
Tulistruggle.
Wakasema, kutoa ulimi naye mlitoa ulimi.
Ndio nakwambia, acha nikwambie.
Lakini nilisema niliwaonya. I warned you.
Unakumbuka last season? Unakumbuka last season? Ukiangalia machezo yetu vizuri venye tulikuwa tunacheza, mostly tulikuwa tuna score end match. Kama games sikudanganya
Hapana. Hii naye mlijaribu tu kwa vile Man City walikuwa wamewafanyia hiyo kitu.
hapa, unaona? So tuko na tactics mingi. Unajua Leicester ndo walitoka relegation, wame tactics mingi za kucheza.
Ta mnata?
Unaona hiyo tulicheza nayo na Man City, hautaiona unless tukutane na timu tena hiyo Man City ingine. Yako hiyo ilikuwa tu ya Man City.
Hey. Hey, hey.
So
Hey, hey. Akira, naona Riggy G hapa sasa.
unaona Leicester tulikuwa tunawakaribisha England again Premier League. Wa enjoy first half, hatukuwafunga mingi. So they were to enjoy football, wa enjoy kidogo, wakuwe na hiyo morali. At least unajua hii ndio timu yenye ilikujanga Premier League ikabeba cup. Usisahau. So tulikuwa tunawapatia morali. Nao tulienda second half. Hapo tuliwacha at least pia wapate,
Sio mliwaachia, mliona kivumbi.
tuliacha at least wapate mabao, but ilikuwa lazima tu win hiyo game. Juu nilikuwa na watch ball. Nilikuwa naambia fans, nilikuwa na fans wenzangu wa Arsenal walikuwa wanauliza like wa tumelose match, nikamwambia mtulie. Si umeona Bukayo kwa uwanja? Umeona Bukayo ameshafanya kitu? Hapana. Bukayo is the only player mwenye anaweza kuwa kwa pitch na atoke hapo kama is either atoe assist ama afunge bao. Mimi nilikuwa na imani hata dakika ya 90 na although alitoa ama kutoa. So nilikuwa nategemea
Wewe mwenyewe bet yako ulikuwa unajaribu kucash out imekataa, unasema nini wewe?
bana kwa Arsenal hati kwa Arsenal hati baki
Wewe mwenyewe uko naamini unajaribu kucash out imeka. Si nilikuwa nimeketi na wewe pale unajaribu kucash out. Haitoki.
Wewe alijaribu kucash out.
kwa
Si alikuwa na cash out. Aamini sasa anaona pesa zinaenda.
Arsenal hati baki 1 minute siwezi cash out. Mimi na believe team yangu hata kama tukue nyuma na 2 goals.
Ndugu yangu, ndugu yangu, si ulikuwa na cash out hapa?
Bwana, ile ni team. Ile Arsenal ni team. Na hakuna team utacompare na Arsenal Premier League sahi. Hakuna.
Mbona mna point 18?
Ongoja. Eh? Red. Si tumepewa red.
Eh.
Eh, hebu niambie game yenye niambie game yenye nimepata sijapata 3 points kama sina red.
Red, hakuna mtu anashindana na red.
Niambie gani?
Una point ngapi?
Mimi niko na 12.
12.
Eh.
Game 6, si ndio?
Niko na 14, I mean 14.
Eh, 14.
Eh, tuko the same na
Sasa chukua point mbili ongeza.
6, nachukua 4 points.
Ah ah.
Remember
Ah ah. Una point 12, si ndio? Ah, point 14, si ndio?
14.
Eh, chukua point mbili ongeza.
16.
16. Game sita ni point 6.
Game 18.
Eh. So hizo point zingine mlikuwa na red tena.
Eh.
Walipata red game mbili, wakadraw zote.
Tulipata red game mbili, meaning
So nyinyi mkiwa na red pumzi imetolewa.
na si hiyo ndio secret ya Arsenal saa hii. Mpatie uone mkitoka draw.
Sawa. Sawa sawa. By the Arsenal mtu hushinda ligi hivyo kwa kujaribu kunyakua points za mwisho mwisho.
Si ndio?
Cole Palmer.
We.
It was another
We cannot talk about that. Wachana na tuongelee vitu zingine.
Sawa, tumewacha.
Huyo
Eh.
tunaweza mchafulia jina tu.
Sawa, sawa.
Wachana na yeye.
Sawa.
Palmer by the way is the best player.
Sawa.
Pep ana regret.
Salamia.
Pep ana regret by the way kuuza Palmer juu unajua hakuwa anampatia time. And unaona ukiona performance ya Palmer hata last season Chelsea ana perform vizuri, is a good player. Siwezi mletea chuki juu ni against team wangu, lakini is a good player akiendelea na bidii. Ona sasa hivi unaona, unajua what kitu naweza na advise my coaches before uze player, unaweza kuwa na player but you need to give player chance ya kucheza, ndio unaona player mgani unauza.
Unajua
So unaona for example say Haaland akipata injury, who is there to replace Haaland? Hakuna.
Kuna kitu kidogo tu utaendelea. Unajua kuna wakati, was it 2021 or Man City wanacheza na Palmer na Burnley. Was it Burnley ama then Palmer akaingizwa extra time. Game ilipoisha kulikuwa na Man City under 20 ama akaudhika na hiyo kitu sana. Unajua alitoka uwanjani
Alienda akacheza hiyo game nyingine.
alienda akacheza game nyingine akafunga hat-trick. Sasa unakuja unapata mchezaji kama huyu anafika mahali anaona na niko nani na Guardiola na bado niami nikipata tu exit mimi naenda.
Okay, but unajua
The same way kitu itendekea huyu kijana alikuwa anaitwa Lamptey. Lamptey aliona kama waniamini akafanya vile alienda tu akaingia.
Kweli pahali hapo.
Ma injuries zimemwandama.
Unajua secret mzuri ni gani? Kitu nimegundua pia is good to have a good neighbor. Unajua nilikuwa nafuatilia mbona Chelsea this season wanajaribu kuperform. Kumbe hii likizo yenye watu walienda last time, they were visiting us, walikuwa na visit Emirates. But this is a true story.
Na wanapewa baridi.
So, by this it's good to have good neighbors, good friends. So unapata nilikuwa nafuatilia performance, mbona wana perform hivi vizuri na wamegeni.
Ngoja, sijui mlikuwa unasema tumenunua wachezaji 300 ama?
Sasa unapata ile time yenye tulikuwa tuna train sisi kama Arsenal hapo, tulikuwa na neighbors wenye ni Chelsea hapo, walikuwa na train pia. Kumbe walikuwa na wanakuja kwa fence, wana knock, tunawafungulia, wanakuja, tuna train pamoja. So they got the secret of scoring goals. Na for example saizi Chelsea wana score venye Arsenal ilikuwa na score last season.
Hapana bwana. Watu tuliwapea Sterling bwana.
Kama kuna timu ili score goals mingi Arsenal last season ni Arsenal. Do you know the reason why this season hatutaki bao mingi? I told you Arteta kuna tactics mingi za kucheza. Tumewachia hiyo. Mjaribu na hiyo. Sisi tulijaribu na hiyo tukashindwa. Acha turudi kwa hiyo. Now unaona for example like Manchester na Man City, they are wako close. Hapo ni kama kila mtu kichwa yake ni ngumu.
Bwana.
Manchester si waende tu Man City waone venye akina Haaland wana trend bro nini nini, at least wakuwe na hiyo nini.
Nilikuwa nataka kukwambia.
Like Chelsea wale wanakuja.
Wewe, wewe hii kiburi United wako nayo wanaweza angalia kwa mtu kitu inaendelea huko.
But tumekubali mna learn from us. You learn from us, Chelsea.
Uu. Tulilani kwenu tukachukua Champions League.
Guys, wacha ifike hapo.
Ati tunalani kwenu.
Wacha ifike hapo.
Tukalani kwenu tukachukua hata wewe. Hata Europa tungechukua, wacha Europa. Tungechukua tusome kwenu.
Kuna mechi mingi zilichezwa, City walidraw, we have nothing to talk about it. Wengi walijua itaenda hivyo. Aston
But continue learning from us.
Guys, hii debate ya mtu ya Arsenal na mtu ya Chelsea haitaisha sana. Hata wamekula time yangu mingi. Nataka kwa kubonga juu ya hizo game zingine, lakini hata tuzibonge next time. Tupatane next time.
Kesho tu basi, kesho tu basi. Kesho tu.
Acha tu tufanye kesa. Oh guys, tuangalie, tupatane next time. Na kama huja like, huja subscribe na huja comment, maze fanya tu hivyo. Hiyo ndio support tunakuitisha.